Wangu. Nasomeshaje mchumba? Unakutana na mwanaume lingine kule, unabadilisha mawazo, huu mwaka wa mwisho, oh, samahani, kuanzia leo mimi nimefikiria nikaona wewe hatuendani. Na hela zangu zote nilizokulipia, oh, asante kwa ukarimu. Ha! Aliyekwambia mimi ni charity nani? Mwanaume unaanza kutafuta kamba, oh, nijinyonge, ufe. Ufe kwa ajili ya tapeli huyu. Siku zote nawaambiaga vijana, ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu. Anakuokoa na huyo Alshababu. Anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba. Amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki. Amekuokoa na mateso. Wako watu mpaka leo waling'ang'ania kuoa mama fulani wanajuta nao. Wako watu waling'ang'ania kuolewa na wababa fulani wanajuta nao. Sisembuse wewe, Mungu amekuokoa kabla hujaingia ndani. Kama limekusaliti kabla halijakuoa, unafikiri mungeoana lingekosa kukusaliti? Toa na sadaka kanisani. Sema Mungu nakushukuru kwa kuniokoa na Boko Haram huyu. He, nimekuacha, mwambie uende kwa amani. Kwa amani kabisa. Moyo wangu ni mweupe. Afikirie kwamba utajinyonga, mwambie nijinyonge jitu nimekutana na wewe university. Wazazi wangu wamenilea, nikaje kujinyonga kwa sababu ya jitu zima kama wewe. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitawakuta wengine. Tulikutana kwenye basi, kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine. Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota mwingine. Yaani kwa nini nijute eti kwa sababu yako? Sasa kuna tubinti akili zimeferi kabisa. Eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Unaanzaje kukabidhi moyo kwa mtu? Alafu na Mungu ulimpa nini sasa? Ulimpa nini Mungu kama moyo ulibaki na mtu? Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Kaa na moyo wako. Unamwachia moyo kiumbe mwanadamu complicated huyu. Unampa moyo wako wanadamu ambao hawajulikani. Leo kakupenda kazimia, kesho na kuchukia na anazimia. Unakabidhi moyo. Ndio maana Mungu alituwahi akasema mpende Bwana Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako, kwa nini yako yote. Alijua akibaki navyo yeye vyote, hawa wengine utawapenda kawaida tu. Maana moyo wote ulimpenda Mungu, kile nini Mungu, kile nini Mungu. Kwa hiyo huyu hata kiondoka, wewe na Mungu wako, Mungu amekutunzia. Mungu ndio benki ya mioyo yetu, ndio benki ya akili zetu, ndio benki ya kila kitu.